الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuko kwenye kuanza tafsiri ya aya ya kwanza mpaka aya ya 5 katika Suratul Ahqaf, baada ya utangulizi ama maingilio na tafsiri ya neno la Ahqaf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aanza kwa aya ya kwanza kusema Hamim. Hamim, tunasema Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi wa kusudio ya hii aya, kwa sababu Hamim ni kana Yasin, ni kama Kaf Ha Ya Ain Swad, kama Alif Lam Mim Swad Qaf. Hizi zajulikana kama huruful muqatta'ati fi awaili suwari al-Quran. Huruful muqatta'ati fi awaili suwari al-Quran ni zile harufu za mikato kwenye mwanzo mwanzo wa sura za Quran. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ista'thara biilmihi, kwa kuwa yeye ndiye mjuzi wa kuzijua. Na tunaweza kusema hurufu hizi zinazoanza sura kama Hamim na nyinginezo ni katika zile ambazo ista'thara Allahu Ta'ala biilmihi, au tunaweza kuzitia katika aya ambazo ni mutashabihat, maana kuna aya muhkamat na mutashabihat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim, uteremsho wa kitabu watoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hekima. Al-Aziz mwenye nguvu, Al-Hakim mwenye hekima. Na Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim kwa sababu kila kitu amekiweka pahala pake. Kisha Mungu akasema ma khalaqna as-samawati wal arda, hatukuziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na yaliyomo baina yake, yaliyomo baina ya mbingu na ardhi, illa bilhaqqi, isipokuwa tumeumba kwa haki, wa ajalin musamma, na kwa muda maalum. Walladhina kafaru, na wale walokufuru, wale watu makafiri, amma undhiru mu'ridun, kwa yale wanaoonywa wanapuza. Ama wale makafiri wanapuza yale walioonywa, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaonya nayo makafiri wanayapuza. Qul, sema Muhammad, araaitum, mumeona, mumewaona. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad awaeleze wale ambao wameshika miungu badala ya Mungu wa haki. Amwambia qul, sema, araaitum, mumewaona, ma tad'una min dunillah, wale mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu. Aruni, wambie, nionyesheni mimi, madha khalaqu min al-ardi, wameumba nini katika ardhi. Am lahum shirkun fi samawati, ama hao wanashirika mbinguni. Kwa maana waambie, si wana miungu wanawategemea badala ya Mwenyezi Mungu wa haki. Sasa waambie, nionyesheni mimi wameumba nini katika ardhi, ama hao wanashirika mbinguni.
Ituni bikitabin min qabli hadha, leteni kitabu kabla ya hiki. Mwenyezi Mungu ambia mtume, ambia leteni kitabu kabla ya hiki, au atharatin min ilmin, ama alama za elimu, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Sasa ikiwa hao mnaowategemea ni miungu wa kihakika, haya sasa nionyesheni, kwa maana leteni kitabu kabla ya hiki, ama leteni kumbukumbu za elimu ya kuthibitisha hayo, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hii aya kabla kumaliza aya ya 5 ni wazi ya kuwa jambo lolote ukweli wake mpaka uwe na elimu. Bila ya elimu mambo hayawezi kutegemeleka. Angalia hapa, atakiwa mtume awaambie, si nyinyi muna miungu mumeitegemea? Sasa ikiwa ya kweli, badala ya huyu Mungu wa haki, leteni kitabu cha uthibitisho kabla ya kitabu hiki, kwa sababu kitabu hiki ambacho ni Qur'ani kimeweka wazi kwa kuwa hao si miungu tegemewa. Mungu tegemewa ni Allah wa mbinguni. Sasa ikiwa hapa kwenye Qur'ani yakataa, muna kumbukumbu ya vitabu vingine vya kuthibitishia hayo, ituni bikitabi min kabli hadha, leteni kitabu kabla ya hiki, au atharatin min ilmin, ama leteni alama ya elimu, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Ina maana madai yoyote ya lolote bila ya kitabu kuzungumza, ama bila ya kumbukumbu za elimu za kuthibitisha unalolidai, huwa halina ukweli. Ndipo Mwenyezi Mungu akaifunga aya 5 kwa kusema waman adhallu, ni nani mpotofu zaidi? Ni nani mpotofu zaidi? Mimman yad'u min dunillahi, kuliko wale wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu. Man la yastajibu lahu, ambao hawawaitikii wao. Nani mpotofu zaidi kuliko wale wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu wasiowaitikia ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kiyama, ya kwamba vinavyotegemewa na wanadamu kufanywa miungu hawatawaitikia wao kwa lolote mpaka siku ya kiyama. Si kwa kuwa siku ya kiyama ndiyo watawaitikia. Mafhumu? Haina maana aya nani mpotofu zaidi kuwashinda wale wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu wasowaitikia wao mpaka siku ya kiyama. Usitukue ufahamu siku ya kiyama hawa watawaitikia. Haa, siku ya kiyama hawa watawakanusha. Hii sura inaleta maneno kweli kweli. Utaona mbele ya aya hawa sio kuwa watawaitikia siku ya kiyama kwa umafuhumi wa udhahiri wa aya inayosema waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumil qiyama, kwamba siku ya kiyama hawa watawaitikia, siku ya kiyama hawa watawakanusha. Ni aya za mbele ndio hiseme wahum an duaihim ghafilun, wahum an duaihim ghafilun, na wao hata hawawaitikii, wameghafilika na maombi yao kabisa, kwa maana hawawajibu. Kwa hivyo umeona aya imefunga kwamba hawatawaitikia siku ya kiyama. Siku ya kiyama watawakanusha, kwa sababu hivi hawawajibishi kamwe hata namna wanavyowaomba. Ni aya tano za uchangulizi wa hii sura kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha Walojitokeza kutegemea wengine badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu wa haki, kwenye kutegemea watu ama kutegemea majini ama kutegemea malaika ama kutegemea mawalii ama kutegemea mamwenye ama kutegemea masharifu ama kutegemea makaburi ama kutegemea miti ama kutegemea mibuyu ama kutegemea vitungi ama kutegemea hirizi ama kutegemea chochote. Sawa? Nimewapa mwanzo ili ukikosa suala kwa huku upache kwa huku, ukikosa kwa huku upache kwa huku. Utashindwa namna ya kuingia kuuliza baada ya hapo, ili tutoe mashakil kupitia kwa Suratul Ahqaf. Vyote hivyo vimeghafilika na maombi yenu kwa mujibu wa Qur'an, na vyote hivyo havidhuru wala havinufaishi. Licha kudhuru hivi ndivyo vitaja. Mtume hana uwezo wa kundhuru mtu wala kunufaisha, wala malaika hana uwezo wa kundhuru mtu wala kunufaisha mtu wala yoyote. Fadharu wanafi'u huwa Allahu tabaraka wa taala, mwenye kudhuru na mwenye kunufaisha ni Allah. Usisikie hata ukansikia shekhe yoyote aseme ya kwamba sisi twasema mtume anadhuru, sisi twasema mtume ananufaisha. Hata ni kupingana moja kwa moja na Qur'an, ni kupingana moja kwa moja na Mungu. Anayedhuru ni Mungu na anayenufaisha ni Mungu, na vyote vinavyotegemewa badala ya Mwenyezi Mungu havina mategemeo, kwa sababu ikiwa havistahiki kukuruka kwa kuwa katika jamadati, watakuruka ikiwa katika watu, na ni kama jinsi aya zitakavyofafanua kwenye mbele ya safari. Mwenyezi Mungu aliposema Hamim, uteremsho wa kitabu umetoka kwa Allah mwenye nguvu mwenye hekima. Yukhbiru ta'ala, anaeleza aliyetukuka aliye wa juu, annahu nazzala alkitaba ala abdihi, yeye amekiteremsha hichi kitabu juu ya mja wake. Na la mtume katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwicha kwa kilima cha abdu, ziko baadhi ya aya nyingine inayothibitisha kama hii, kana mfano subhana alladhi asra biabdihi. Hii ni dalili ya kuthibitisha ubasharia wa mtume. Ubasharia wa mtume ni dalili ya kuthibitisha uwanadamu wa mtume, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni mwanadamu. Kwa hivyo yeye Allah amekiteremsha hichi kitabu juu ya mja wake au kwa mja wake, wa rasulihi Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, na mtume wake mjumbe wake Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, daiman ila yaumiddin, yani ameteremshiwa mtume sallallahu alaihi wasallam hichi kitabu, rehma na amani ziwe juu yake daima mpaka siku ya malipo. Kisha Mwenyezi Mungu katika aya wa wasafa nafsahu bil'izzati allati la turam, akaisifu mwenyewe kwa nguvu zisizoshindika. Naam, kwa sababu hii sura inatuonyesha nguvu za Mungu zisizoshindika. Kwa nini? Kwa sababu tulitaja makundi sita ya waliotumiwa mitume walojitokeza kitarehe kuwa majabari kwa inadi na ujauri, na wakawa ni katika wale viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nguvu za kikweli kweli, lakini nguvu za Mungu zikawaghilibu kwa pale walipofika kwenye kiburi chao. Kwa hivyo aya zaonyesha wazi izzi ya Allah allati la turam.
Walhikmatu fil aqwali wal af'al, pia yaonyesha hekima katika maneno na katika vitendo, kwa kuwa kila kitu pahala pake alilolinena Mungu na kwenye matendo yake yote yameenda kwa hekima ya hali ya juu. Muhammad Ali Sabun asema hadha alkitabu, kitabu hiki akikusudia Qur'an, almajidu, kitabu kitukufu, munazzalun min indi ilahi alazizi fi mulkihi, kimeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu katika ufalme wake, alhakimi fi sun'ihi, mwenye hekima katika kutenda kwake. Kila alilolitenda Mungu pahala pake, ndipo ukaona halikubaliki wala hakikubaliki. Kilichowekwa na Mungu pale ukakitoka peleka pengine, huwa ni kuharibu nidhamu, wala huwa lile jambo haliwezi kudumu. Na haya au na hili huya kwa mifano mingi sana. Angalia alivyoumbwa mwanadamu. Ameumbwa mwanadamu kwa hekima ya hali ya juu, kila kitu pahala pake. Na ukiona umbile lenyewe la mwanadamu, wewe mwenyewe utasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri zaidi mzuri wa kuumba. Ni kweli. Angalia mwanadamu umbile lake. Sasa kila kitu katika mwili wa mwanadamu kimewekwa pahala pake, nchi yake kinachosika. Kikitoka ukipewa cha yoyote si chako. Hata ukaketi namna utakavyoketi, lazima ile nidhamu itakuwa imevurugika kwa kule kuwa umepewa ambacho sicho cha uhakika kilichokuwa chako kwenye umbile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni hakim fil aqwali wal af'al. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma, hatukuziumba mbingu na ardhi na yaliyomo baina yake, illa bilhaqi wa ajalin musamma, isipokuwa kwa haki na kwa muda maalum. Kwa hivyo hili la kuumbwa mbingu na la kuumbwa ardhi si kwa kuwa ni ovyo ama ni upuzi, hamna maana yoyote katika hili umbile, la ay la ala wajhi al-abthi wal batil, hakuumba kwa njia ya upuzi na batili, kwa basi ameumba tu, hapana. Illa muddatin muayyana, isipokuwa kwa muda maalumu aliyoaini Mwenyezi Mungu, madhrubatin la tazidu wala tanqusu, uliowekwa hauzidi wala haupungui. Kwa hivyo hazikuumbwa mbingu na ardhi abatha, kwa mujibu wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi katika surati An-Nahl fi qauli Llahi Ta'ala, khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi. Kwanza ukisema bil haqqi, kwa kweli, kwa haki, mkweli yoyote atakayepeleka jito lake mbinguni ataziona mbingu, na ukipeleka jito lako ardhini utaiona ardhi. Kwa hivyo kwanza huu ni uthibitisho wa mtazamo wako mwenyewe. Taala amma yushrikun, ametukuka na vile anavyoshirikishwa navyo Allah. Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake asema hii bilhaqi ay anna khalqa as-samawati wal ard, ni kuwa hili la kuumbwa mbingu na ardhi mashubun bilhaqi, limeshikana na ukweli, ni ukweli. Qaimun biladli, tena limesimama kwa uadilifu, wa nidham, na kwa nidhamu ya hali ya juu, wa minan nidhami, na katika miongoni mwa nidhamu ya kuumbwa mbingu na ardhi, an yakuna alajalu, ni kuwa ajali hizi mida ya wanadamu, kila mtu kwa muda wake, muqaddaratun ma'lumatun likulli shay, umekadiriwa na ni maalumu, unajulikana kwa kila kitu. Kila kitu muda wake unajulikana, na kila mtu muda wake unajulikana.
Idh la shay'an fi dunya bidaimin, kwa sababu hakuna chochote katika dunia hii kuwa chenye kudumu. Wala budda min yaumin, na hapana budi ipatikane siku, tajtamiu nnasu fihi lilhisab, watu watajikusanya kwenye siku hiyo kwa ajili ya hisabu. Hatta la yastawiya almuhsinu walmusii, mpaka asisawazike, asiwe sawa mwema na muovu. Kwa hivyo halikuumbwa la mbingu na ardhi kwa kuwa ni batilan abatha. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu katika aya nyingine asema, wama khalaqna as-samawati wal arda, hatukuziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na yaliyomo mbinguni na ardhi, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Kisha angalia akasemaje, wa inna saata la atiya, na hakika saa ya kiyama ni yenye kuja. Kwa hivyo kila kitu kimewekwa kwa muda. Hijr 85. Wa anna saata la atiya, aliposema na hakika kiyama ni chenye kuja, ilikuwa ni baada qaulihi bilhaqi. Asema wama khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma illa bilhaqi. Baada hapo asema wa anna as-sa'ata la atiya, yuwadhihu ma'na qawlihi. Wanatafsiri wanasema hili huweka wazi maana neno lake fil ahqafi illa bilhaqi wa ajali musamma, kwa kuwa sura na aya zinatafsiriana. Lakini angalia wanavyoona wanavyosema, walamma dhanna alkuffaru, makafiri walipodhania, anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na yaliyomo mbinguni na ardhi, batila, kwa batili. Mafumu? Sasa makafiri wasema Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi batila, la lihikmati taklifin wa hisab, si kwa hekima ya taklifi, kukalifishwa venye kukalifishwa mambo, wala si kwa ajili ya hisabu na malipo. Makafiri walidai hivyo. Haddadahum bilwail, walipodai hivyo Mwenyezi Mungu akawaonya kwa ukali kwa kilma cha wail, na wail ni kilma cha maangamivu, kumuonya mtu na adhabu kali minan nar, bisababi dhalika dhanni sayyi, kwa sababu adhana hizo mbovu. Fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka asemaje? Wama khalaqna as-samaa wal arda, hatukuziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na yaliyomo baina ya mbingu na ardhi, batila, kuwa ni batila. Dhalika dhannu alladhina kafaru. Ona Mungu asema hizo ni dhana za watu makafiri, kisha akawaonya fawailul lilladhina kafaru minan nar, adhabu kali za makafiri motoni. Swad aya ya 27. Lakini mbingu na ardhi imeumbwa bihikmatin baligha. Yaqulu Allahu ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kukhtalifiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, ni alama na ni dalili za kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini liulil albabi, kwa wenye akili, kwa wale wenye akili. Ni kweli, kwa sababu usiku na mchana Mungu aweza kuzitumia hizi kwa sababu ya kutuadhibu nazo. Twaweza kuadhibika sisi kupitia kwa usiku, bali twaweza kuadhibiwa kupitia kwa mchana. Ehe, mwasemaje? Pana aya inayosema, mwaonaje nyinyi lau Mungu ataufanya huu mtana kuwa wa milele siku zote mpaka siku ya Kiyama? Mtana tu, hakuna cha kutojua, twende kazi, mtana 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 mtana. Tena raha iwe siku ya Ramadhani, ha? Yani atuonje Mungu kwa mtihani kwa kule kuwa tunafanya mchezo kwa mchana na usiku. Aiache Ramadhani moja au hii tulionao, mara ikipambauka ndio jumla. Sasa mumekula daku daku, mtana mtana, sasa sarmadan ila yaumil qiyama, akaufanya ni wa kudumu mpaka siku ya Kiyama.
Mungu asema mwenyewe, man ilahun ghairu llahi yatikum bilailin taskununa fihi, ni mola gani asiyekuwa huu Allah atakayewaletea usiku mupate kupate kutulia? Huu usiku umewekwa watu watulie, au sivyo? Baada audhia chupa cha untana, ntana huwa maudhi tu na mbio nyingi tu na kunyang'anyana tu na udhia tu na kwenda mbio tu. Sasa zile mbio zako za mtana ili usiku upache utulivu. Haya sasa mumefanya mchezo mtana tu twende, basi huondoki Kongowea, ha? Uwe huko tu Kongowea tu Kongowea, Kongowea tu Kongowea, subutu. Haya geuza sasa, uingilio na usiku, Mungu ufanye jumla sarmadan ila yaumil qiyama. Hakupambazuki tu shekhe, wewe tu shekhe, huja ukapigwa na kijimawazo, umelala usingizi wa kisawasawa, mara ukapata nshtuko. Ukipata nshtuko ukapata wazo fulani fulani aliniambia jambo kadhaa, haya ukazunguka huku ukazunguka huku, ukalalia mtoki namna hii, ukachia komba upande huu, ukanuka ukenda choni, mara ukaamua kwenda jikoni, hutefuta vipande za nazi kuchafuna chafuna, hakupambauki tu, au sivyo? Haya mwasemaje ili ukifanywa jumla mpaka siku ya Kiyama? Usiku wa kusi na kaskazi una tofauti. Kuna wakati usiku huwa ukarefika, au sivyo? Ukirefika wewe huwa huna udhia, unaudhia kweli kweli, hakupambauki, hakupambauki. Mbona usiku umekuwa ndefu, mbona usiku umekuwa ndefu? Basi aweza Mungu kutuadhibu kupitia kwa viumbe vyake. Sikiliza ndugu yangu katika imani, Mungu alizozitolea taabiri kuwa ni alama kwetu tuzinduke nazo, huwa anao uwezo Mungu wa kutuadhibu kupitia kwazo. Usiku na mtana hakuueleza Mungu ni katika dalili ya uwezo wake, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, au sivyo? Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar. Angalia hapa inaingiana kwenye sura. Katika alama za kuonyesha uwezo wake Mungu ni usiku na mchana, washamsu walqamar, na jua na mwezi. Kisha akaweka katazo, ajua hivi ni katika viumbe vikubwa, isiwe kwenye ukubwa wa viumbe ukaona vapasa kutegemewa. La tasjudu lishamsi wala musilisujudie jua wala musiusujudie mwezi. Na leo wako waabudu wa jua na leo wako waabudu wa mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, msujudieni Allah aloumba jua na mwezi. In kuntum iyyahu ta'budun. Aweza kutuadhibu kupitia kwa hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu asema hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kukhtalifiana usiku na mchana ni alama za kuthibitisha uwezo wa Mungu kwa wenye akili. Wenye akili nkina nani? Ikhwatal iman, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, ni wale wanaomtaja wanaomdhukuru Mungu kwa kusimama na kwa kuketi, wa ala junubihim, na kwa kulala kwao. Sikukosea kitafsiri hiyo. Isitoshe, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wakafikiria katika umbile la mbingu na ardhi. Jamani, khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Kwa nini Muislamu asiwe na fikra ya kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Kwa hivyo yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Baada ya kufikiria katika hili umbile la mbingu na ardhi, wasemaje? Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, ma khalaqta hadha batila, hukuumba hivi kwa batili, hukuumba kuwa ni upuzi tu. Subhanaka, utakatifu ni wako. Faqina adhaban nar, tukinge sisi na adhabu ya moto. Ina maana ya kwamba wenye kupinga hayo na wenye kusema Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi batila, hiyo sema dhalika dhannu alladhina kafaru, Hiyo ni dhana za watu makafiri. Fawailun lilladhina kafaru minan nar. Sasa hawa ambao waumini wenye akili na busara, baada ya kufikiria wajua wako wapinzani haya, wakasema Mola wetu mlezi, hukuumba haya kwa batili, utakatifu ni wako, tukinge sisi na adhabu ya moto. Ali Imran 190 mpaka 191. Subhanaka ni tanzihan laka, ni utakatifu wako, kumtakasa Mungu. Subhanaka tanzihan laka an takuna khalaqta hadha alkhalqi batila, yani utakatifu ni wako, an takuna khalaqta hadha alkhalqa batila, kuliko kuwa wewe umeumba viumbe hivi kwa batili, bilesh, la lihikmati taklifin, si kwa hekima taklifi, wa ba'thin, ama kufufuliwa, wa hisabin wa jazain, ama kuhisabiwa ama kulipwa. Aya zinazothibitisha kutakasa hilo katika 38 mpaka 39 Suratu Dukhan, Mungu asema hivi: wama khalaqna as-samawati wal arda, hatukuziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na yaliyomo baina yake, laibina, kuwa ni mchezo. Ma khalaqnahuma illa bilhaqi, hatukuziumba isipokuwa kwa haki. Kwa hivyo si mchezo jamani. Walladhina kafaru, ndipo Mungu asema na wale makafiri, amma undhiru mu'ridun, wanapuza yale wanaoonywa. Ay lahuna amma yuradu bihi, wanafanya mchezo kwa yale wanaokusudiwa nayo. Wakad unzila ilayhim kitaban, na hakika wameteremshiwa wao kitabu. Wa ursila ilayhim rasulun, na wakatumiwa wao mtume. Wa hum mu'riduna an dhalika kulli, na wao wanapuza yote hayo. Ay wasayalamuna ghibba dhalika, watajua aqibata dhalika, mwisho wa hilo. Al-Imamu Al-Qurtubi asema katika tafsiri yake, muwalluna, wamekupa nyongo, kwa maana kupuza. Lahuna, tena wanafanya mchezo. Ghairu mustaidina lahu an indharihim dhalika alyawm, hawajajiandaa kabisa na kuonywa kwao na hiyo siku. Namna wanavyoonywa ina maana hata hawaijali hiyo siku. Imamu Shaukani katika Fathul Qadir, sikizana, anasema amma undhiru, kwa yale waloonywa, wakhuwifu lahu, na walohofishwa, fil Qur'ani, katika Qur'ani, minal ba'thi, kutokamana na kufufuliwa, walhisabi, na kuhisabiwa, waljazai, na kulipwa, mu'riduna anhu, yote wameyapuza. Ghairu mu'minina bihi, hawajaamini. Haya ni maneno ya Ash-Shawkani. Muwalluna ghairu musta'idina lahu, wametoa nyongo kwa hiyo, wamepuza, hawakujiandaa. Tabari mwenye tafsiri komesha naye asemaje? Walladhina jahadu wahdaniyat Allah, wale walopinga upweke wa Mungu, walopinga upweke wa Mungu, Mungu ni pweke yake eh? An indhari llahi iyahum, na onyo za Mungu kwao, muridhuna, pia wanapuza. La yattaidhuna bihi, hawawaidhiki, wala yatafakkaruna fayatabiruna, hata hawafikirii wakawa na mazingatio. Tafsiri ya Maraghi naye asema walakinna alladhina kafaru, lakini makafiri, a'radhu, wamepuza, an indhari alkitabi, na onyo ambazo ziko kwenye kitabu Qur'an, walam yufakiru fima shahadu, hawakufikiria kwa walioyashuhudia, fil alami, katika huu ulimwengu, minan nidhami wal hikmati, kutokamana na nidhamu na hikma. Falahum bisimai lwahyi muttaidhuna bi, hawakuwa wao kwa kusikiliza wahi ni wenye kuwaidhika, Wala hum bin nadhari fil alami almushahadi ya'tabirun, wala kwa kutazama ulimwengu wenye kushuhudiwa kwa mambo hawana mazingatio. Waislamu watukufu, kisha Mungu akamwamrisha mtume atoe swala hili lenye matatizo sana katika maisha na mujtamai wetu, swala hili la Mungu kupokwa haki yake. Ukimpoka Mungu haki yake, huwa pia umemdhulumu Mungu. Manake katika sampuli za kudhulumu, kuna mtu kudhulumu kuidhulumu nafsi yake, kuna mtu kudhulumu kundhulumu mtu mwenzake, kuna mtu kudhulumu kundhulumu Mungu wake. Yote yako haya. Sasa Mungu huwa amedhulumiwa na mwanadamu utukuwapo ibada anayostahiki kumpa mwingine, huwa umempoka Mungu haki yake, kwa hivyo huwa wewe dhalimu. Na haya masala yanayohusiana na akida ndiyo masala muhimu katika mujtamai wetu, kwa sababu ushirikina ndio unaopambana na tauhidi, na ushirikina wenyewe kwa pande zote. Nikisema kwenye upande wa majini, ni ikirahi kwa wanadamu itikadi za mbovu kwa majini, isipokuwa alorehemewa na Mola wake. Wachu wabudu majini ni hatari. Wala usisikiao madevil worshippers kwamba ni wachu wa makanisa. Usishike hivyo, mimi sishiki hivyo. Mimi nashika devil worshippers watu wa makanisa, devil worshippers watu wa misikiti, au sivyo? Hao madevo ni wengi. Usiseme ni nchwa masjidi basi, hapana. Wewe ukija ukizitafsiri aya na ukiangalia mambo alivyo, utakuwa ibada ya kuabudiwa majini kwa Waislamu na wasivyokuwa Waislamu, bali ushirikina umechacha mno kwetu, umechacha mno kwetu. Ndipo ukaona hata utapacha maimamu vashirikina, utapacha mahatibu vashirikina, utapacha mahafidhi vashirikina, mahafidhi wa Qurani vashirikina. Haya sasa, ikiwa hao hawakusalimika na ushirikina, wengine tusemeje? Ndipo Mwenyezi Mungu kasema hivi, sema Muhammad kuambia mwawaona. Hii Mungu kusema hivyo ni kwa kuwa hata mategemeo yenu mulioyategemeza kwao si venye kutegemewa, si venye kutegemewa. Sasa kama Mungu wetu wa haki kutushtua na kutuamsha, jamani, eva jamani, si mashiko hayo mulioyashika na hao muliowategemea si mategemeo jamani. Ndipo akamwambia sema, mwawaona wale munaowaomba badala ya Mungu, ikiwa mwawaona wastahiki, nionyesheni walichokiumba mbinguni, ama hao wanashirika mbinguni. Ikiwa wanashirika mbinguni, kuwa wanashirika mbinguni ni kuwa na uwezo alifanyalo Mungu, Mungu pia kawaridhia na wao pia kufanya wasawazike kwa kufanya, kwa kuwa ushirika huko mbinguni, au sivyo? Mwanaelewa vizuri? Ikiwa ni hivyo basi echeni kitabu kabla ya Qurani hiki. Waislamu isimvachu wa Qurani, nahnu ashabul Quran. Uko asiyekuwa Muislamu afaye kuitwa sahibul Quran? Na ni kweli Muislamu hastahiki kuitwa sahibul Quran? Wewe ni sahibul Quran, ukiitupa umeitupa mwenyewe tu. Sasa ikiwa sahibul Quran haelewi, yeye unavitegemewa, amevitegemewa. Haya sasa asokuwa mwenyewe kwa Qur'ani afanyeje? Ndipo ukaona hamkutubakisha Waislamu, baadhi ya Waislamu hamkutubakisha.
Kwa vipi hamkutubakisha? Angalieni nyinyi katika kutembea, hata mabango mabao yalowekwa ya ramli ya vioo na ramli ya TV na ramli ya satellite, utaona kwamba uandikwa Shekhe Joni, huyu ni mwalimu wa ramli ya kioo, Sheikh John Odhiambo. Umeona hayo? Utaona mwalimu Abdillahi, mwalimu Bakari, mwalimu Sheikh, mwalimu nani, mwalimu nani, mwalimu nani. Mmetubakisha tena. Huambiwa kwamba kwa mwalimu huoni na haoni kishogo chake chote ntava, hakioni, lakini achi huona kwenye tumbo lako. Ni aya sura lazima hii ituwekee wazi mambo, kwa sababu ni ushirikina. Sasa Mungu awaambia si vitegemewa hivyo mulivyovitegemea, mbwa kufaa kusikitikiwa we. Mkweli wa kufaa kusikitikiwa, ngoja tutaangalia. Qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, lihaulai lmushrikina, kuvambia vashirikina hawa. Na vashirikina hawa kikusudia vashirikina katika makafiri na vashirikina katika Waislamu. Na mushirikina akiwa katika Muislamu huwa pia si Muislamu tena, kwa sababu ukishirikisha hupomoka yote ulonayo, hupomoka yote uyatendao. Waambie akhbiruni an hadhihi al-asnami allati ta'budunaha min duni llah, hebu nipeni habari kuhusiana na haya masanamu ambao munayaabudu badala ya Mungu. Watazaamuna, kisha munadai annaha aliha, kwamba ni miungu. Arshiduni, nipeni miongozo. Wa akhbiruni, nipeni na habari. Aya shay'in khalaqu min ajza'i al-ardi, kitu gani wameumba katika mafungu ya ardhi haya. Wa mimma ala sathiha, na vilivyomo juu ya tandiko la ardhi, min insanin au hayawanin, kutokamana na wanadamu ama kutokamana na hayawani. Ina maana umbile la nani na aweza kuumba nani? Sasa ina maana ili uweze kuumba ndio upate sifa za Mungu. Ili uweze kuumba ndio upate sifa za Mungu. Unao uwezo wa kuumba ili ustahiki hizo sifa ya kuwa pia wastahiki kuwa Mungu. Hili ni suala la kejeli, suala la kutayarisha kwamba hata tukiwaambia umbeni mutaumba, twende lakini tukaone. Amlahum musharaka, ama wao wanashirika, wanasibu ma'allahi, wana nafungu pamoja na Mungu, fi khalqi samawati, katika kuumba mbingu, kwamba uko mchango fulani kwa hawa jamaa walichangia pia katika kuiumba hii mbingu. Basi kama ni hivyo, sikia tafsiri kwenye hii aya, sema hatu kitaban minal kutubil munazzala, haileteni kitabu katika vitabu vilivyoteremshwa, min indillahi, kutoka kwa Allah, kabla hadha alquran, kabla Qurani hii, an ya'murakum au ya'murukum biibadati hadhihi alasnam, kitabu ambacho kinawaamrisha nyinyi kuyaabudu masanamu haya. Kama hamuna kitabu, au baqiyatin min ilmin, aba tupeni mabaki athari ya elimu, min ulumi alawwalina, katika elimu za watu wa kwanza, shahidatan bidhalika, yenye kushuhudia hilo. Tukikosa kitabu, hata sisi leo ikiwa kuna mambo hatuyapachi vitabuni kwenye mambo, twaweza kuuliza wazee, hii zamani kweli ilikuwa ni vipi, mulikuwa mkifanya vipi, au sivyo? Haileteni pia kumbukumbu kwa wazee munaowajua kuhusu hili. In kuntum sadiqina fi da'wakum, ikiwa nyinyi mwa kweli kwenye madai yenu, annaha shurakau ma'a Allahi, kwamba wote munaoabudu wana ushirika pamoja na Mungu. Kuna uwazi zaidi ya hiyo ya Qur'ani, kisha wacho washirikina au Waislamu wasifike kwamba kwao washirikina. La ilaha illa Allah. Mwenye Al-Bahrul Muhit Abu Hayyan Al-Andalusi asema Mungu hapa twalaba minhum, amewataka hawa wenye kuabudu hivi viabudiwa vote, an yatu bikitabin wahid. Hapo jamani, pengine musishike kwa masanamu, nishawaanzia mwanzo kuambia hata maiti wenu munaoabudu nyinyi, Pana kumbukumbu na pana vitabu vinavyosema hivi kwamba nendeni kwenye kaburi fulani la mtu fulani muabudu. Yani ni hivyo tu. Leteni maandiko ama leteni athari, mabaki ya elimu, ama chuvulizieni wale wakale na wazamani na watu wasieo, ili wawambie kwamba ilikuwa nkaida hii chukiabudu maiti. Tujue kwamba kuwa kuna kumbukumbu. Kama hakuna kumbukumbu ni ushirikina, Mungu hautaki jama. Asema mwenye Al-Bahrul Muhit, twalaba minhum, amewataka wao an yatu bikitabin wahid, walete kitabu kimoja tu, yashhadu, kinachoshuhudia, bisihhati ma hum alayhi, kusihi yale walonao, min ibadati ghairi llahi, kumwabudu asiyekuwa Allah, au baqiyati min ulumi al-akharin, au mabaki katika elimu za watu wa zamani. Walgharadhu, lakini lengo mwenye Bahrul Muhit asema taubihuhum, ni kuwakejeli, kuwatayarisha. Hawawezi kuleta kitabu, hawawezi kuleta mambo ya watu wa zamani. Hakuna masala ya kuabudiwa miti wala vitu wala watu. Lianna kulla kutubillah, kwa sababu vitabu vyote vya Allah almunazzala minas sama, vilivyoshuka kutoka mbinguni, natiqatun bitauhidi, zote zatemka kuhusu tauhidi, kumpwekesha Mungu, wa ibtali shirki, na kubatilisha shirki. Falaysa lahum mustanadun, hawana mategemeo, min naklin au aqlin, kutokamana na kunukulu dalili wala mambo kuingia akilini. Wama tadhammanathu hadhihi alaya alkarima, na yalokusanywa na aya hii tukufu, min anna man lam yakhluq shay'an, kuwa yoyote asoweza kuumba chochote, fil ardhi, katika ardhi, walam yakun lahu shirkun fi samawat, na akawa hana shirika mbinguni, la yasihu an yakuna ma'budan bihalin, hasihi kuwa muabudiwa kwa hali yoyote. Jaa muwadhahan, hili limekuja kuwekwa wazi, fi ayatin kathiratin, katika aya nyingi, ka qaulihi, kama neno lake Mwenyezi Mungu. Qul, Mungu amwambia mtume kwenye aya nyingine, sema araaitum shurakaakum alladhina tad'una min dunillah, je, mumewaona hao washirika wenu ambao munawaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Sikiza swala, Mungu ambia madha khalaqu minal ardhi, wameumba nini ardhini? Ina maana muumba nani? Na anayestahiki sifa ya kuumba ndiye hustahiki kuwa Mungu. Sasa ambiwa madha khalaqu minal ardhi, wameumba nini ardhini? Am lahum shirkun fi samawat, ama wanashirika mbinguni, wana ushirika na Mungu. Am atainahum kitaban, ama tumewaletea wao kitabu cha kuthibitisha hilo. 40 Fatir, ina maana yote hamna. Na kama neno lake Mungu katika Luqman, hadha khalqullah, umeona anayestahiki kuwa Mungu ni mwenye kuumba. Hadha khalqullah, hili ndilo umbile la Mungu alivyoumba kutokamana na watu, vitu, wanyama na vyote. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, haya sasa nionyesheni mimi. Madha khalaqa alladhina min duni, wameumba nini wale ambao mbadala ya Mungu? Angalia hapo challenge kali hizo. Hadha khalqullahi faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Kwa hivyo umbile la Mungu laonekana. Sasa tuonyesheni na umbile la hao mulowategemea ili wastahiki kuwa miungu. Luqman 16. Wa qawli, neno lake katika suratu Saba, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, sema waiteni ama waombeni wale munaodai ni miungu badala ya Mungu. Hayo waiteni. La yamlikuna mithqala dharratin, hawawezi kumiliki hata uzito wa dharra. Dharra ni kama mfano wa mdudu chungu.
Fi samawati, kumiliki uzito huo mbinguni, wala fil ardi, wala ardhini. Wama lahum fihi ma min shirkin, wala wao kwenye mbingu wala kwenye ardhi hawana ushirika wote. Wama lahum minhum min dhahir, wala Mungu hana yeye kutokamana na wao yoyote hodari, hakuna yoyote hodari. Ni 22 suratu Saba. Wanatafsiri wanatuambia, ndugu zangu katika imani, wal ayatu bimithli dhalika kathiran ma'luma, aya mfano wa hizo ni nyingi tena zajulikana. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, wanashirikisha kumshirikisha ambaye hawezi kuumba chochote. Wahum yukhlaquna, na wao ndio wenye kuumbwa. Wala yastati'una lahum nasra, wala hawawezi kuwapa wao nusra. Wala anfusahum yansurun, wala hawawezi kujinusuru wao wenyewe. Ni kitu cha kutegemewa? Nkisanamu likichonga wewe mwenyewe, au sio? Hata kama ibada ni nyingi jamani, kama ni ibada mwabudu nyoka, nyoka pia hadhuru wala hanufaishi kama anavyodhuru Mungu na kunufaisha Mungu. Ng'ombe hadhuru hanufaishi, ng'ombe mboga, au sivyo? Ni wanadamu, mwanadamu hakudhuru wala hakunufaishi. Ni mlango na masuala mengi, msipouliza leo nitajua hamna mpango. Nasema yani nawapa mbinu tu za kuuliza. Mganga hakurogi ukadhurika? Mbona umedhurika? Haya, mmekupa ukanda ili uwe makini tu katika kuuliza, sawa sawa. Twataka tujue ya kwamba ibada yenye kubaki ni ibada ya Allah. Hastahiki yoyote kuabudiwa katika waganga wala malaika wala mitume wala wala wala. Tayib, innal ladhina tad'una min dunillahi, hasikiliza jamaa, Mungu awaambia hakika wale ambao tad'una min dunillahi, munawaomba badala ya Mungu. Hakika wale ambao munawaomba badala ya Mungu, lan yakhluqu dhubaban, hawawezi kamwe kumuumba hata nzi. Wala wijtama'u lahu, hata wakajikusanya kwa lengo hilo la kumuumba nzi, hawawezi. Tena lan ambayo inaleta maana sasa na maana mustakbal, hawawezi kamwe kabisa, si sasa si nyakati zitakazokuja, nzi hawawezi kumuumba. Isitoshe, sikiliza Mwenyezi Mungu kuwadhoofisha vinavyoabudiwa ina maana dhaifu mwenye kuabudu kwa lugha ya Qur'an. Isitoshe kasema wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, na nzi anapowanyakulia kitu, lao nzi atawanyakulia chochote chap, ho nzi nayeweza kunyakua kitu mchafu ruhu wake. Lakini angalia hapa, ametupigia mfano kwa kitu dhaifu kichafu, kwenye kulithibitisha la suna itakao mtume kupitia kwa nchafu huu, wewe pia huithibitishi na watakaoithibitishe hamna tatizo. Ukiambiwa nzi akianguka kwenye glasi yako ya maziwa, mtumbukize kabisa, mdondomeze kabisa, kisha ontoe. Lakini kwetu sisi suna hiyo hapatikana, akiingia shwa, utafanya utalimwaga, au sivyo? Sasa angalia, ukapigiwa mfano, hao mnaowaomba na kuwaabudu asiyekuwa Allah hawawezi kamwe kumuumba nzi, wangajikusanya kwa hilo. Na nzi anaponyakulia chochote, la yastanqidhu, hawawezi hata kujitetea. Subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu asema dhaufa talibu wal matlubu, amedhoofika mwenye kukusudia na mwenye kukusudia. Mwenye kukusudia nyonge, mwenye kukusudiwa nyonge. Kwa hivyo wewe mwenye kwenda kwa mganga mnyonge, maskini dhaifu, na iganga lenyewe mnyonge. Wewe mwenye kukusudia hirizi mnyonge, hirizi yenyewe.
Wewe mwenye kukusudia maiti maskini nyonge, na maiti nyonge mwenyewe. Mwenye kukusudia chochote nyonge nyonge maskini, kwa lugha ya Qur'an, dhaufa at-talib wal matlub. Kisha sema ma qadarullah haqqa qadri, hawakumpa Mungu cheo chake kinachostahili. Inna Allaha laqawiyyun aziz. Kwa hivyo unachokiabudu asiyekuwa Allah, mdhaifu wewe, mdhaifu unachokiabudu, awe jini, awe rohani, awe nani, awe nani, chochote. Falmabudu huwa alkhaliqu wahdahu, muabudiwa ni muumba peke yake. Yani wa khaliqu shay'in huwa almabudu wahdahu, mwenye kuumba kitu ndiye muabudiwa peke yake. Amja'alu lillahi shuraka, kisha Mungu asema wamemfanyia Allah washirika. Khalaqu ka khalqihi, wakaumba kama umbile lake. Fatashabaha alkhalqu alayhi, likafanana hili umbile kwao. Qulillahu khaliqu kulli shay, sema Allah ndiye muumba wa kila kitu. Raadi hiyo. Afaman yakhluqu, je, yule mwenye kuumba, kaman la yakhluqu, sawa na yule ambaye haumbi. Afala tadhakkaruna, basi hamkumbuki? Yote na zote ni aya za kutafsiriana, za kushiria ya kwamba mwanadamu amepotea sana kwa kuvitegemea visivyostahiki kutegemea. Wadhalika, na hilo wadhihun jiddan, liko wazi sana, fi anna man yakhluqu ghairahu, kwamba mwenye kumuumba mwingine huwa almaabudu, ndiye mwenye kuabudiwa. Wa anna man la yakhluqu shay'an, na kwamba asoumba chochote, la yasihu an khalaqa samawati wal arda, alaumba mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, umbile la Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa.
Lakini naye Mungu ndiye ambaye yu'bada.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waman adallu, lakini Mungu asema nani aliyepotea zaidi, mimman yad'u min duni llahi, kushinda wale wanaoomba badala ya Mungu. Man la yastajibu lahu, asowaitikia wao, ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kiyama. Wa hum an duaihim ghafilun, wameghafilika kwa mwena maombi yao. Hao ndivyo walopotea zaidi, kwa sababu hao mnaowaomba hawataharak wala hawawezi kuwajibisha lolote. Kwa maana la adalla mimman yad'u asnama, hakuna mpotevu kunshinda mwenye kuabudu masanamu. Wayatlubu minha, na akataka kwa masanamu, ma la tastati'uhu, asiyoyaweza, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama hawezi kufanya hivyo. Wa hiya ghafilatun, pia masanamu wameghafilika kabisa, amma yaqulu, kwa anayosema huyu mwenye kuomba. La tasma'u, masanamu hayasikii, wala tubsiru, wala hayaoni, wala tubtishu, wala hayanyoshi mkono kabisa. Li annaha jamadun hijara, ni jamad tena ni mawe kabisa. Wala yughni anhum ma kasabu shay, hayawatoshelezi wao walioyatuma chochote. Wala mattakhadhu min duni llahi awliya, wala wale waliowashika badala ya Mungu kuwafanya ndio vipenzi. Waislamu watukufu, wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wa kuabudiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vingine vyote havistahiki kuabudiwa, kwa vyote bila kuvitaja, na ambavyo mmesahau kuvitaja, kumbuka wewe uniulizie, tuchie katika hukumu yastahiki kuabudiwa ama haistahiki kuabudiwa. Kutoka kwa majini, uliza hapo eh? Marohani, uliza hapo. Pepo, sio majina yetu hao. Fulani sicheze naye, una pepo, una pepo, una ndaa, si pepo, ndaa ni upepo wa ndaa. Akipacha shibe takuwa hana upepo, hana chochote. Na hii mifano nimewapigia mingi, tusicheze shere, tukite kwenye ibada ya Mungu peke yake, ndio tauhidi, ndio Suratul Ahqaf inayosema. Tumeelewana sana. Visa vingi viko Sheikh vya watu kuona kwamba wana pepo hawana pepo, walikuwa wakionyesha tu kwamba kuwa wana pepo. Wale wanaopandisha katika dhikiri, usifikiri wana pepo, urongo mtupu. Wapandisha tu waone ya kwamba majini wao wako mbele mbele, kukitajwa jina la Mungu wako kwa hewa moja kwa moja. Na siliwatolea kisa katika Ramadhani moja hapa, mmoja katika walimu alifanya hivyo hivyo, dhikiri dhikiri, amepanda mmoja akandunga sindano, kundunga sindano akanshika, ambia tusifanye mchezo huo bwana. Sikukudunga wewe, mmenidunga jini, si jini mimi nzimani, mimi nafanya tu ili dhikiri zivundwe, wali ule tule kule nitwashike ndiende zako.
Tumeelewana sana? Kwa hivyo ikiwa hatuelewi kihivi kwa Qur'ani kutufafanulia kisampulia, tutaelewa lini? Nimewaachia uwanja muniulize maswala kwenye mada ambayo maswala ni mengi. Sawa? Haya, swala la kwanza. Naam.
Wenye makarama wapo, akisikia fulani na karama moja moja.
Venye karama wako, venye karama wako. Kuna karamatul auliya. Umeona sisi hatupingi linalostahiki kupingwa twapinga, ambalo halistahiki kupingwa hatupingi. Karamatul auliya iko. Ukiangalia kitabu cha Suyuti Tarikhul Khulafai, kuna mlango karamatu Umar radhiyallahu anhu, karama za Umari radhi za Mungu zishikie, mpaka kuandika barua, mto umesimama, watu wa Misri wanatatizika kweli kweli, wakaenda wakamshtakia Umar. Umar akaichora barua, ile barua kaiandikia mto. Ikiwa wewe mto kutembea kwako kwa uwezo wa Mungu, basi utatembea kwa uwezo wa Mungu. Kama unatembea kwa uwezo wako, haendelea kusimama, tuangalie. Akapewa mtu akamwambia nenda kaitupe baharini. Akaenda kaitupa kwenye mto. Kuitupa tu kwa masekonde fulani, huo mtu unatembea kana kawaida. Hii huitwa karama. Umar uko katika mimbar Madina, kikosi kiko Hanawada Sham. Umar alipoona kikosi chake adui uko kwenye mkabala, kikosi cha Kiislamu kitafekwa tu, Umar asiweze kuhimili. Pale pale katika mimbar Madina akaambia ule komanda, jabali, akamshiria kwenye jabali, jabali, kama elekea kwenye jabali, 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 jabali. Basi jamaa katika msikiti wakaanza taharuki, waangaliana, do, Umari zimeruka leo, si wanadamu, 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 wanadamu kichambo. Kukaangaliwana, kukaangaliwana, lakini kuna mmoja ni Ali nafikiri, kamwambia Umar, kuna matatizo hapa, mpaka jamaa sema kidogo zimeazimwa. Akaambia hazikuazimwa, hamujui mambo nye, au sivyo? Ini mtamuona mtu barabarani mwenyewe huzungumza, pengine huleta tasbih, useme angalia yule kisha tayari hunena peke yake. Aneni peke yake, ungekwenda ukasikiliza, pengine hunsabihi Mungu, wewe hunsabihi, au sivyo? Kikosi kilipoingia Madina, yakaja kwenye mazungumzo. Komanda akamwambia Umar, nimesikia sauti yako ukiniambia kadhaa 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 kadhaa, ni wewe? Akamwambia ni mimi, kwa sababu niliona mkabala mulio si mzuri, mungemalizwa nyote. Lakini alipotoa sauti ikasikika kule, na akaelekea kwenye ile direction aliyoelekezwa, na jeshi la Kiislamu likapata ushindi. Hiyo huitwa uwalii na hizo huitwa karama. Wakiweko mawalii kwa istilahi ya Qur'an, wakituonyesha karama, tutaachia katika mfumo huu, lakini swala liko kwenye wali kwetu sisi nani? Wali kwa lugha ya Qur'ani ni alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale waloamini na wakawa wacha Mungu. Wali kwetu sisi ni mtu ambaye haswali, hafungi, havai nguo nzuri, mchafu mchafu, haoi maisha yake, hana mke. Yeye ukiambia una mke, kwambia hapana, waweza kwambia hapana, fulani sicheze naye, na ule ni wali. Wali wake ni ule hata mke hana. Mtu kama ana mke huwa ni wali. Usicheze na ule ni wali. Mwangalie nguo alizovaa. Nguo alizovaa nini? Ukiangalia kandu kama ngomba. Umefahamiana? Sasa ile kandu imegeuka imekuwa kwa ongo kama ngomba, akikupicha huku atiaite kana la punda kwa kunuka, achiho ni wali. Sasa jamanini, ini mtasema sisi tupenda kunena sasa. Ni wali gani? Wali uko kwenye alislamu nadhifun fatanadhafu. Wali uko kwenye tanadhafu bikulli mastata'tum fa inna Allaha bana alislam ala nadhafa. Wali uko kwenye inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin.
Mtu nchafu kukikimiwa swala uko tayari uivunde swala umwatie yeye nsikichi kwa kunuka kijasho kikali, we unena honi wali na akikulekeza kidole taanguka salala. Umenielewa? Mawali wa kisampuli hiyo hatuwataki na ndio tunaowapiga vita. Lakini wali wa Mwenyezi Mungu nadhifu ibadat hao wako. Na pana kitabu kinaitwa Al-Furqanu baina awliyai Arrahmani wa awliyai Shaitan cha Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Ukikisoma mwanzo mpaka mwisho utajua mawali kina nani na wasiokuwa mawali kina nani. Swala nyingine? Naam. Wa alaykum salam. Naam. Qurani. Quran, rohani. Rohani wanavyotafsiriwa marohani nsampuli katika pepo, nsampuli katika nini? Nsampuli hawa katika majini wanaowaita kwamba kuwa marohani. Uliza swala.
Sasa kuna mtu alisema ana rohani, alafu
Ha, mtu akisema mimi nina rohani, sendi kuchangaza kwamba fulani ameniambia una rohani, una rohani kweli, mimi ndio tamuhoji. Una rohani kivipi? Hufanya vipi? Ili nijue ni mtu wa majini, yasiishie hapo.
kuna rohani kwamba mtu ana rohani wake huwa
Anamkinga na nini?
sasa mbaya, anasema kuna rohani.
Haya, twende kwa haraka haraka ili tutoe nafasi kwa wengine. Yeye husema ana rohani wake na anamkinga, na huyo huyo hupigwa na jiwe akaanguka, rohani hakunshika asianguke. Na huyo huyo kunguru tuikurabu humpige ifupa la nama, halinyakie rohani lisimpige, au sivyo? Propaganda ya kudanganyana. Vangaveko lakini huchudanganya.
Swala ya mapumziko kwamba Allah kwamba mtama mrefu nazo letea. Sasa kama vile nguo.